Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea mikate milaini na mizuri sana ambayo kuna nyama ndani. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama utapenda basi usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Pia like hii video na wacha comment yako hapo chini, na pia share hii video na wenzako ili waweze kufaidika na waweze kujifunza. Pia kama bado huja ni follow Instagram, ni follow Instagram yangu ni Mapishi Rahisi, na pia like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Ili kutengeneza hii recipe, mwanzo utahitaji nyama ya kima, unaweza kutumia ya mbuzi ama ya ng'ombe, kilo 1.5, kijiko kimoja na nusu kikubwa bizari nyembamba ya unga, kijiko kimoja kikubwa garam masala, vijiko viwili vikubwa curry powder, kijiko kimoja kikubwa kasrobo pilipili manga ya unga, kijiko kimoja kikubwa tangawizi na kijiko kimoja na nusu kikubwa kitunguu saumu, nusu kijiko kidogo cinnamon powder, nusu kijiko kidogo turmeric powder, nusu kijiko kidogo iliki ya unga na chumvi kiasi. Kwenye sufuria weka mafuta, nimeweka kama robo kikombe. Wacha ipate moto kidogo. Ikishapata moto, weka nyama yako. Koroga nyama yako mpaka ianze ibadilike kala, iwe kama hivi unavyoona kwenye video, na itoe maji. Na pia iponde ponde kila wakati ili iweze isiwe na madonge madonge. Wacha kwenye moto utengeneze vitu vingine. Hapa niko na vitunguu maji vitatu, niko na pilipili boga moja na pilipili ya kuwasha mbili, na niko na dania robo kikombe. Nimesaga vitunguu maji vyangu, na sasa nitasaga pia pilipili hoho na pilipili za kuwasha na dania. Sio lazima kusaga, unaweza pia ukazikatakata. Na kama mnavyoona, ninapotoa ninawacha maji yote, natoa tu dania na pilipili boga na pilipili ya kuwasha nilizosaga. Maji yaliyotoka yote siweki kwenye bakuli. Na sasa nimerudi kwenye nyama yangu, kama mnavyoona maji yake yamepungua. Naweka vijiko viwili vidogo soy sauce na nitapika ama nitachanganya. Baada ya kuchanganya, ninaweka kitunguu saumu na tangawizi na ninachanganya tena. Kisha ninaweka spices zangu zote nilizoonyesha mwanzoni mwa video. Na ninakoroga ili iweze kuchanganyika vizuri. Kisha ninaweka chumvi na ninachanganya tena. Alafu ninaweka vitunguu maji vangu na mchanganyiko wangu wa pilipili ya kuwasha, pilipili hoho na dania, na ninachanganya vizuri. Nitapika kama dakika 1 hadi 2, na nitahakikisha kuwa kabla sijatoa nyama yangu kwenye moto maji yote imekauka. Na sasa nyama yangu iko tayari, nitatoa kwenye moto na nitawacha ipoe. Sasa tutaanza kutengeneza unga wetu. Niko na unga wa ngano kilo 1, maji kiasi ya kukandia unga, mayai mawili, nusu kikombe maziwa ya unga, kijiko kimoja na robo kikubwa hamira Vijiko 2 vikubwa sukari, kijiko kimoja kikubwa chumvi na thuluthi ya kikombe mafuta. Kwenye bakuli weka maji kidogo kama nusu kikombe, weka sukari na hamira, changanya vizuri mpaka sukari yote na hamira yote iweze kuyeyuka. Na maji ninatumia ya vuguvugu. Alafu ninaweka mayai na ninachanganya tena vizuri. Kisha ninaweka unga wangu, na unga wangu nimeuchunga. Alafu ninaweka maziwa ya unga na chumvi na ninachanganya vizuri. Ninaongeza maji na nitaanza kukanda unga wangu. Mwanzo nitakanda dakika 2 kama mnavyoona kwenye video. Hakikisha unaweka maji ya kutosha ili unga wako usiwe mgumu na usikusumbue wakati wa kukanda. Na unga wako unatakikana uwe unanata kidogo kama unavyoona kwenye video. Baada ya kukanda dakika 2, ninaweka mafuta thuluthi ya kikombe, lakini mwanzo ninaweka nusu yake, na ninakanda mpaka mafuta yote iweze kuchanganyika na unga. Kama uko na mashine ya kukanda unga unaweza ukatumia, sio lazima utumie mikono yako. Na sasa ninaweka mafuta yaliyobakia na ninaendelea kukanda unga wangu mpaka uwe laini. Inaweza kuchukua mpaka dakika 10. Na sasa unga wangu uko tayari kama mnavyoona, nimeukanda mpaka umekuwa laini. Sasa nitachukua bakuli na nitaweka unga wangu. Alafu funika na uache kama saa moja ama mpaka iwe mara mbili yake. Na kama mnavyoona sasa unga wangu umeshaumuka ama umefura, umekuwa mara mbili yake kama mnavyoona. Nitatoa hewa, alafu nitatoa kwenye bakuli na nitaweka kwenye pahali pangu ambapo ninafanyia kazi. Kisha nitatengeneza madonge madogo madogo. Nimetengeneza madonge 18 ambayo kila donge ni gram 90. Na sasa ninachukua donge moja na naisukuma kama mnavyoona kwenye video. Alafu ninakatakata kama mnavyoona kwa kutumia pizza cutter. Unaweza pia ukatumia kisu ambayo ni sharp. Kisha ninaweka nyama yangu nilopika, ninaweka vijiko 2 vikubwa. Na nyama nilopika inaweza kukutengenezea unga kilo 2. Mimi leo ninatengeneza tu kilo 1, lakini hiyo nyama inaweza ikatoshea unga kilo 2. Itakayobakia mimi nitaweka kwenye freezer na naweza pia nikatumia kwa mapishi mengine. Narejelea tena mara pili ili muone vizuri nilivyotengeneza. Mwanzo ninapaka mafuta pale pangu pa kufanyia kazi, alafu ninaweka unga wangu, kisha naisukuma kama mnavyoona kwenye video, alafu ninakatakata kwa kutumia pizza cutter.
Na sikati mpaka mwisho kama mnavyoona. Kisha ninaweka vijiko 2 vya nyama yangu. Alafu ninaifunga kama hivi mnavyoona kwenye video. Na kisha unafunga pembeni ili nyama isitoke wakati wa kuoka. Na sasa nitafunika na nitawacha ili iumuke kama dakika 30 ama mpaka iwe mara mbili yake. Kisha ninapaka maziwa kwa juu ili baada ya kuoka iwe na kala nzuri. Pia unaweza ukapaka egg yolk. Alafu naweka simsim ama ufuta. Kisha pia ninaweka black seed. Alafu naoka kwenye oven ambayo nili preheat kama dakika 10, moto wa 225, dakika kama 25 ama mpaka ipate rangi nzuri kwa juu na chini. Na mkate wetu imetoka kwenye oven ikiwa bado moto, ninapaka siagi. Na baada ya kupaka siagi vizuri, nitachukua kitambara kisafi na nitafinika kwa juu na nitawacha dakika 15. Itasaidia unga mikate yetu yazidi kulainika. Na kama mnavyoona sasa, baada ya dakika 15 yamelainika sana. Mkate wetu ni milaini sana. Na inaonekana hivi. Na sasa ninawakatia moja ili muone vizuri inavyoonekana kwa ndani. Kama mnavyoona iko laini sana na soft, inaonekana kama pamba, ni laini sana. Hakikisha tu wewe unakanda unga wako vizuri na mkate wako utakuwa mlaini sana. Na I hope mtajaribu hii recipe. Kama umependa hii recipe, please usisahau kulike hii video, kushare na wenzako ili wao pia waweze kufaidika, na pia kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.